Uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Uko na nini? Uko na mimba ya mtoto?
Tena umepaka kuniuzia mtoto wangu mwingine? Surely.
Siwezi.
I need my baby back. I need my baby back.
Please, please.
Alikufa na umeandika hii message, nani umeandikia?
Huyu hata huyu mtu hata simjui.
Picha ndio maneno isijulikane.
Isionekane.
Ni kweli.
Unaona watu wamekusaidia sana. Wamesaidia kusukuma hiyo maneno.
Mm.
Nawaambianga kitu moja. Kama hata mkiniona mahali nafanya kitu yenye si ya kawaida, eh? Hiyo kitu weka iende viral kabisa. Wasifiche uhalifu. That's why kesi ya Jose singetaka wafiche. Juu Jose angetuharibia jina. Angetuharibia jina.
Jina ilikuwa inaharibika.
Nyinyi wote mlikuwa mtolewe kwa station, mimi nitolewe, Matumbia waingie.
Na kwanza hiyo kesi ya yenye Jose alikuwa ameanza kufuata.
It was bad.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.
But ja muhimu ni kazi kwanza kurudi vizuri na nikuwe free.
Kweli. Mm.
Juu hakuna vitu unaweza fanya kazi na sahii kuna mtu alikuharibia jina eti ulimrape ama nini.
Mm.
So ni ngumu. Lakini tungoje kotini ya
Mimi ndakuacha kama at least tutaonana.
Sawa sawa. Ya, kuna Nitakutia msalimie ofisa wangu.
Nani?
Ofisa, niko na ofisa mwingine natembea naye.
Ako wapi?
Yuko. Nimemwambia aseme aningoje.
Oh, ulipatiwa another officer to work with?
Niko na ofisa anafanya na siwezi tembea peke yangu.
Oui. Wa nini sasa?
Unaona vile wewe unatembea na Jesse? Mimi sasa niko na mtu pia anatembea naye.
Ni mtu wako wa karibu ama ni mtu wa kukuchunguza?
Na si mtu wangu wa ni ofisa tu.
Okay.
Tunafanyanga naye kwa station.
Okay.
Lakini sasa hii natembea naye kabisa, utakuwa unaniona naye.
Mm. Okay.
Ni partner wangu. In short ni partner wangu.
Oh.
Yeah.
Na ako wapi juu?
Acha nimwambie asimame hapo.
Za mgoja unaweza kuta hata kikosi imekuwa tunaweza pata watu wengine, unajua tukipata lagatu wengine 10.
Yeah. Huyu pia sofa vile namjua, but unajua mtu hawezi mtetea.
Mambo hii mtaa itabadilika sana. Mm. Anaitwa nani?
Anaitwa James.
Oh, James.
Yeah.
Oh.
So shika simu. Na ako busy. Haya. James.
Hey, jambo.
Poa, najua nimekuweka sana.
Okay.
Oh, nilikuwa nasalimiana na rafiki wangu mwingine hapa hivi. So uteremke na hiyo njia umsalimie. Ndio tuondoke.
Sawa. Acha nikuje.
Ah, sawa. Ah.
Sasa ulikuwa umeniitania bana.
Ah, sasa mbona nikuitanie sana?
Hey, mimi nasikianga unajua makarao wakipita wawili. Nakuta
Ninyi mnaharibu magarawa. Unajua mkiogopa hivyo.
We, unajua kutoka ile time ya nini? Hii time ya inaitwa nini? Ya abductions. Makarao waliharibu jina. Mimi hata nilikuwa nasikia karao naenda kudeal na yeye.
Iliharibika.
Na alafu kuharibu hiyo siku ndio nilikuanga na makesi mingi sana hiyo wakati nilikuanga na makesi mingi mingi mingi.
Yeah. Lakini uzuri si wote ni wabaya.
Yes, ni kweli. Kama wewe sasa umetuprovia that you are a good cop.
Si wote ni wabaya. Si wote ni wabaya.
Very good. Isipokuwa ni mambo ya corruption.
Corruption za kingi. Unajua sasa mtu sasa akiwa na hiyo kiu ya pesa, si wote tunahitaji pesa.
Ni kweli.
Lakini ukiwa na hiyo kiu mbaya, you can do something else, yeah.
Ukionyeshana uko na hiyo kiu sana, inakuanga mbaya sana. Inakuanga mbaya sana. Nafurahi kusikia
Lakini unaweza hii kesi yangu kama ingekuwa ya corruption, haya, hata hakuna kitu tungeongea na wewe.
Wewe hata ungekuwa.
Hiyo nayo ni
Lakini ile pesa imejaribu kuangushwa angushwa na hao watu na MC yako aje, yako wapi?
MCA.
Mm.
MCA sasa hajakanyaga station.
Mm.
Na of late hajanitishia.
Mm.
Yeah. So anatumia tu akili.
Mm.
So I think ana fight pia for, unajua sasa kuna kesi, wife wake kuna kesi na wife wake ako ndani.
Pia wife yake ako ndani?
Ako ndani wife wake. Lakini sasa yeye aliweza kufanya kesi nje.
Hiyo kesi iende kuwa rahisi venye tulikuwa tunafikiria. Mm.
Na kuna ile ati mnaniharibia.
Hiyo kesi iende kuwa kitu rahisi venye tulikuwa tunafikiria.
Aya, James.
Habari yako?
Nzuri sana.
Yes.
Jambo. Ndio sasa. Yeah.
Nimekuweka sana.
Umeniweka lakini nilijua nitakungojea tu.
Huyu ni rafiki wangu anaitwa Samaritan.
Yes.
Sema
Samaritan huyu ni James, Officer James ni mwenzangu.
Oh. Okay. Officer James.
Yeah.
Acha nikusalimie tena.
Hadi.
Mimi naitwa Samaritan.
Ndio.
Afisa tumejuana naye kwa muda mrefu. Tumejuana kwa miezi. Ni miezi ngapi sasa?
Hey.
Tumekaa tumekawia.
Ni miezi Samaritan.
Tumejuana naye kwa muda. Ameniambia kuna
Huyu ni jamaa wa media huyu.
Jamaa media? Officer.
Na ule ni kijana wake anasimama pale anaitwa
Jesse.
Jesse. Ni marafiki wangu hao.
Sasa officer. Hebu kidogo. Kidogo mkubwa. Sasa hii mambo yetu unajua itakagi media. Media unaiamini kweli?
Na hawana hawa si ile watu wako na porojo, hawaku kutuharibia jina. In fact, unaona hawa kwa hii kesi yangu ukisikia nikisema mimi niko na evidence kuwa sija. Sasa hao ndio wamenisaidia. Unaona vile nimekuwa nikisukuma hizo makesi ya child abduction nini?
Najua hii kesi yako ulikuwa unakimbizana nayo.
Kudeal na mtu kama MCA kama huna ile hard evidence. Na hard evidence najua ni makamera yao. Hao wamekuwa so kuwa na amani.
Unamwamini?
Ah, huyo ana story.
Kazi tafanya.
Ah, huyo nafanyanga naye. Utajuana naye tu. Sisi niko naye. Samari.
Yeah, mimi nafanya Na Eastern TV.
Wanaongea 1 2 1 2.
Yeah, na tumekuwa tukifanya fanya sana na ofisa.
Okay.
Kutoka ile wakati alikuwa OCS hadi saa hii nimesikia amekuwa DCI. Pengine wewe uko kitengo gani kujua tu. Najua ni vizuri. Nimesikia unaitwa James.
Naitwa Officer James. Mimi ni DCI.
Okay.
Huyo alikuwa mkubwa wangu, alikuwa OCS.
Okay.
Sasa after hiyo mambo iliendelea kwa hiyo ofisi na hiyo kesi akawa demoted. Sasa hii ni my colleague.
Okay.
Ndiye tunasaidia na yeye hii kesi.
Okay. Okay. Ah, pleasure meeting you.
Yes, thank you.
Mi nakuanga I'm not tribal, sikuangi tribal.
Yeah.
Yeah, pengine kujua tu, kutaka kujua tu James, pengine mi ni Mkikuyu. Unajua kuna watu ambao wanakuanga na that tribalism.
Na unajua huyo kuna maswali.
Ni kuongea sababu hii kesi imekuwa na a lot of corruption. Watu wanakuwa involved kwa mambo ya corruption. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu sababu yeye ameniambia nataka tujuane. Hiyo ni vizuri tu tujuane. Mi wakati mwingine utanikuta nimeweka jesi kama pale na tuna record record sababu si tupendi kufanya mambo kama tumejificha. Umesikia kesi ya yake ya Lagat venye imekuwa, lakini tunashukuru Mungu sababu hiyo kesi itaisha.
Kesi
Unaona? Na ndio sababu unaonanga tuna record, sababu inatusaidia kwa mambo ya evidence. Evidence mingi sana tunazipata. Unajua pale kwa police station yenu nilikuwa nimesikia kuna wakati kulikuwa na watu wengi sana, hata kuna ule ofisa alikuwa anaitwa Jose ule mrefu.
Jose, unamkumbuka Jose? So ulikuwa umeona clip yake ile akipewa kitu na mama fulani.
Yes.
Lakini hao hawakujua ilitoka wapi. Unajua
Alisukuma, nasikia alisukuma wapi?
Huyo alisukuma akona huko Mandera na huko.
Mandera.
Hawa ndio walitoa hiyo maneno.
Unajua sisi ndio tunafanyanga kama wewe ni wahongo, sisi tunaambia tu mapema.
Unafanya ile investigation journalism.
Ndio hiyo sasa. Tunaipeleka sisi na kina anaitwa Alanamwa na Jicho Pevu.
Jobefu.
Sasa yetu ndio sababu tunakuwa na ile kamera, hata ukiona ikiwa ndogo ndogo hivyo inashikanga mambo mingi sana sana sana. Mimi ni mtu wa mlima, najua hawa ni serikali Wakalenjin, lakini mimi nafanyanga kazi na Wakamba, Wakisii, wa Meru, tribe zote because I'm not tribal.
Serikali ni yetu wote.
Hiyo ndio Kenya tunataka.
Unaona? Eh? Lakini watu wengine wasikianga kama sasa venye nilikuwa nasikia akisema kwa police station, sijui yeye huyo Mkikuyu ndio ameharibia afisa Lagat kazi, mimi sijaribu kazi.
So ulisikia akijaribu kumwekelea ati so ulisikia hata huyu jamaa mwingine kiniambia ati nilikuona usifanye kazi na watu wa media. Na lakini hawajui niko hapa juu yao au wamenisaidia.
Walikuwa wanataka kuficha ndio maneno isijulikane.
Isionekane.
Ni kweli.
Unaona watu wamekusaidia sana. Wamesaidia kusukuma hiyo maneno.
Hao nawaambianga kitu moja. Kama hata mkiniona mahali nafanya kitu yenye si ya kawaida, eh? Hiyo kitu weka iende viral kabisa. Asifiche uhalifu. That's why kesi ya Jose singetaka afiche. Juu Jose angetuharibia jina. Angetuharibia jina.
Jina ilikuwa inaharibika.
Nyi wote mlikuwa mtolewe kwa station, mimi nitolewe, Watumbia waingie.
Na kwanza hiyo kesi ya yenye Jose alikuwa ameanza kufuata ilikuwa kesi sensitive.
It was bad. It was sensitive.
Kesi very sensitive.
Hao wanajua kesi na hawezi ongelelea hiyo hata kesi, hawezi ongelelea hata hiyo kesi sikuse.
Ndio hiyo.
Yeah.
Oh, James.
Je, yeah.
James is your name. It's a pleasure meeting you, Mr. James.
Yes.
Na sijui umesema mnafanya kazi naye? Nitakuwa naona naye.
Nafanya kazi naye. Utakuwa unaniona naye kabisa.
Ama ni kukuleta tu amekuleta isikuwe ni
So ile siku nimeshikana pengine ni siku yangu ya kwenda kotini. So
Oh.
Mimi ni
unaweza kuwa free.
Oh.
Hata namba yake pia unaweza chukua.
tunafanya ofisi moja sasa.
Oh, okay.
Sasa huyu
Tumeasainiwa tusaidiane na hii maneno na yeye.
Okay.
James, huyu Samaritan sasa kama ni mambo ya kuita, jua inakuita.
Yes. Ehe. Aha.
So Ukiwa karibu naye ujue tu everything is inawekwa wazi. Hakuna kitu inafichwa.
Hiyo ndio mzuri.
Samaritan akiwa around kuna wafuasi wengi sana.
Sababu jina ya polisi inaharibika.
Inaharibika.
Ni kweli, ni kweli.
Sababu ya polisi kidogo kidogo, ofisa kidogo kidogo wanafanya mambo yao, na hiyo sio ile tumesomea.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa kweli ni mzuri.
Ni kweli, ni kweli.
Hii mambo tukipeleka na ukweli tutapata hii jamaa vizuri.
Ni kweli.
And the funny thing, officer akipigwa picha akipewa hongo, si ndio? Hiyo kitu inaenda viral hadi officer anaweza tolewa. Lakini akipigwa picha akisaidia mtu mahali, Hiyo iwekwangi
Hiyo hiyo kangu.
Haikagwi.
ama inasemekana ni kazi yake. Okay, ni kazi yake, yes.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini dunia inakuanga hivyo.
Lakini ni vizuri hata kumulika ile mambo mazuri tunafanya ndio jina ikuwe mzuri.
Huyo jamaa umemkumbuka?
Huyo.
Nishamkuta kwa ofisi ya MCA.
Huyu namjua. Unaona? Sasa nakwambia hata kufanya kazi na huwezi,
Lakini hajakuja, hajajua.
Hajajua, hawezi jua.
Huyo jamaa anafanya kwa ofisi ya MCA.
Lakini akienda hapo mbele anaweza angalia kwa juu. Lakini unajua sasa mahali Samaritan huko, unajua tu hapa kuna kitu.
Lakini kama ako kwa hii maneno
Lakini ukienda nyumbani jioni ujue vile unaenda. So zilikwambia hadi nalalanga petrol station.
Hakuna.
Unachukua Uber hivi, unarudi na ingine hivi.
Unatoka, unarudi na hivi. Juu kama saizi hata wajuangi. Kama juzi ile siku nilikuwa nimekwambia nilikuwa nimefuatafuatwa.
Yeah.
Hawakujua venye nili. Unajua mimi siku hizi naishi naenda tembea kama Rambo.
Lakini let me tell you something. Hao wenye walikufuata si maaskari wa polisi. Let me tell you. Hao tu ni watu wanapewa, hao ni watu wa mkono tu. Wanapewa.
ni wale watu wanaitwa maguni.
Lakini let me tell you, naona
Magoon, yeah.
Maguni hao wanalipwa.
wanatuharibia jina. Wanaweza kuwa na radio calls, na ukiwa na radio calls si kila mtu ni polisi mwenye ako na radio call.
Oh, juu hata mimi si.
Wanaweza kuwa na pingu.
Na sio ofisa.
Na hiyo sio ofisa.
Lakini ukiangalia pingu zenye watu wanakuwa nazo si kama hizi. Unajua zenu sasa zinakaanga so genuine and legit.
Hii yetu ni ile natoa nini ikifanya hivi.
Juu zao kuna wakati nilisimamishwa na mtu akaniambia, nakujua. Nimekuwa nikifuata. Hebu tuambie kesi ya MCA imefika wapi? Mimi sikutaka.
Wacha nikuambie.
Nilikanyaga gari na nikatoka. Na ndio sababu gari yangu unaona imeharibika hizo nini? Brake pads. Unajua unaenda unaruka nini? Unaruka bumps. Puu! Na kama umepita mara moja.
Na mashimo na nini.
Yeah, unaenda kama ume
Mtu anakufuata na Probox inakimbia inasonga kusonga. Sasa hii hata yani ni ngumu kutofautisha machangiri na nini na maofficers.
Polisi.
Okay.
Yeah.
So mko kwa ground na Officer James.
Niko kwa Corona Officer James.
Okay. Umejiona kwa muda gani James? Na yeye?
Tumemliona kwa muda sababu mimi nikiletwa hii police station, hiyo sasa ndiye alikuwa OCS wangu.
Na nilikuwa new pia.
Yeah.
New.
Nilikuwa new, so tumefanya tumekaa tumesukuma sukuma na huyu.
Sasa tumesukuma tumefanya fanya kazi na yeye, lakini sasa akawa yeye amepewa ile kesi na maofisa wengine.
Okay.
Sasa si ndio hiyo mambo venye imeenda, umesikia? Sasa wamedemutiwa na hao maofisa wengine wakatolewa, nikaambiwa mimi nisaidiane na yeye sababu inaonekana kuna kitu inaenda chini chini.
Okay. Oh. Ni kweli, ni kweli.
Huyu namwamini, unajua mbona? Kulikuwa na kesi za pombe. Si unajua hii mambo ya hii chang'aa. So unajua kudeal na kesi ya chang'aa pia si rahisi.
We ni ngumu, ni ngumu sana.
Eh?
Juu wa mama makate anapiga nduru.
Naenda kumshika mama chang'aa. Kumbe siasa naendanga hapo kuchukua kitu.
Nachukua pesa.
Na sijamwambia officer, eh?
Au anaenda kumshika anapiga nduru anasema lazima ukuwe na a lot of
Ama apige nduru. Hiyo si rahisi. Lakini the good thing, huyo mama, kuna watu walikuwa wanatusumbua. Sasa hivi amefungua kipanda soko na anamshukuru huyu. Na huyu ni customer wake pia. Naona hiyo ni Mungu.
Ni kweli.
Eh.
Ni kweli, ni kweli.
Hata mimi ndiye nikamwambia tuna kupromote. Eh? Uju sasa kina ule ofisa wangu alikuwa makasoma zako ya pombe hadi ako na deni. Kuna kitabu ya deni ya pombe. Eh?
Lazima uland kila siku ununue.
Ofisa hata haizi nunua kiatu juu ya huyo mama.
Juu ya kapombe.
Ya huyu mama.
Hii, maisha ni ngumu hapa.
So sasa hii Samaritan niko na huyu, at least niko na company.
At least, at least.
So kazi yangu inakuwa rahisi. Tunafanya za kazi.
Na mi kitu naomba ni kesi yako ishe smoothly.
Amen. Hiyo pia ndio
Sababu kama saizi by me I'm looking forward kwa mwezi wa 8 nikuwe nikisikiza ile kesi ya ule mama.
kabisa.
Na hii kesi unajua saizi MCA anapigania kurudi. So anaweza mwaga pesa zake zote za maendeleo.
Kurudi zote.
Unaona? Juu niko very sure angekuwa ni mtu mzuri hata hii barabara unajua hii ni main road.
Sasa hii kazi kwake imesimama, yani like afanyi maendeleo tena. Sasa ni pesa ya campaign na pesa ya kesi. Campaign kesi. Campaign kesi.
Na watu wa area wamejua kuhusu hii mambo yote.
Ya kesi. Okay, wale watu wake wa karibu wamejua, eh? Lakini Lakini pia unajua pia okay, hakuna bado kuna ground, lakini kuna wale, okay, kuna wale victims. Kama unamkumbuka ule msichana mwenye mamake aliaga. And then unajua huyu pia kuna marafiki wake msichana. Kwanza nilikwambia hapo kwao tulimtoa.
Sikujua.
Lazima pia protection. Hiyo unajua alikuwa na tuna deal na MCA na tungemwamini yeye ni nani MCA. Yeah, so hata angeweza ushtukie msichana ameuliwa, alafu usikie Langat ni wewe ulienda yeah? So huyo lazima ange
Hii kesi moja imebeba watu wengi.
Ni wengi nakwambia.
Inabeba watu kama 100. Yaani unakuta huyu ametajwa, huyu mwingine ametajwa. Kama sasa unaona juzi mli arrest nani? Baba Tiffany.
Yeah. We.
Unaona?
Serikali ile mkono mrefu.
Ni kweli.
Hayo yote tutashika.
Unaona hii chini yote?
Pole pole.
Acha tupambane nayo.
Mimi naomba tu Mungu kesi yako isikuwe mrefu sana.
Kabisa.
Ndio unajua nikitoka kwa hii county naenda county nyingine.
Nenda kwingine.
You never know. Ama ukute hata nakaa.
Lakini utabaki hivyo Samaritan, let me tell you, umesaidia a lot. Kai. Hii kesi yangu hata ikiisha, hatu tutakula tu ng'ombe.
Ofisi yenu ya hawa iliacha kusikia wivu. Unajua ulikuwa unasema ni mimi naharibia kazi. Ma DCI.
We
Unasema ati nafanya kazi kuliko ma DCI.
sasa unaweza hii yangu vile ilifanya hivyo, vile ilifanyika hivyo. Sasa kuna ile ya ulipata askari mwingine wa huko field. Sasa ni wewe sasa.
Aha. Kweli.
But ulicooperate by the way. Huyu jamaa, unaona huyu jamaa alicooperate.
Ni imekusaidia sana.
Alinisaidia.
Sisi tulikuwa tunaona hii maneno ya polisi unatoa nje.
Alinisaidia sana. Sisi walikuwa na hiyo maneno yetu natoa nje.
Nyinyi hampendangi
Unatoa nje maneno.
Na wacha nikwambie kitu Samaritan, eh?
hampendangi sana ku
Hata wewe ukisikia, si wewe ndio ukisikia ground, utaongea na raia wa huko usikie.
Ni kweli ya.
Wameanza kufurahia ile matokeo ya station. Walai.
Juu mambo ya corruption imeisha.
Mambo ya corruption iliisha. Mambo yale vijana walikuwa wananyonga watu pale kwa underpass, hiyo mambo iliisha. Yaani kila kitu yani ilikuwa tu sawa, iko tu sawa.
Na nikuulize venye umeambiwa utakuwa DCI, unaweza rudishwa kwa OCS maybe hata kesi kisha?
Yeah. Kesi kisha tutajua. Probably naweza rudisha na nipewe transfer ama naweza maintain hapa nipewe transfer ama hata naweza shushwa bado. Unajua ni hivyo. Hmm?
Serikali sasa.
Serikali ndio.
Serikali ni
Da James, nda organize kwanza ukuje kwa studio yetu uone pale tunakuanga. Unajua huyo alijua.
mimi najua hao wamekuwa familia yangu.
Oe, huyu amekuwa mtu wangu sana kutoka.
Ah, ndio. Ah, nitaletwa na mkubwa. Nitaletwa.
Hata nikikupigia kuja uone mahali tunakuwa tumeweka studio, mahali tunatokanga ndio tufike hapa.
Tuone hiyo kazi.
Kazi yetu mahali tunafanyia. Because mimi nasemanga hakuna kitu mzuri kama kujituma na kukuwa honest and transparent.
Huyu jamaa anaacha ile studio yake smart akuje huku. Yaani hiyo ni kujitoa. Na sasa unajua hakuna mtu anamlipa?
Ah, ni kujitolea kusaidie mwananchi.
Hmm?
Ndio hiyo,
Kabisa.
Ya, ni vizuri.
ndio hiyo, ndio hiyo. Mlikuwa na shughuli gani? Pengine nimewakalisha hapa. Nimefurahia sana James kukujua.
Ah, asante. Thank you.
Wacha mimi ni wa
Sasa wacha tu release for now. Ya tuende tupige maraundi 1 2. Yeah, tufanye kazi, tuonekane tuko kazi.
Fanya fanya kazi kidogo.
Okay.
Na yenyewe kazi tunafanya.
Okay. Okay.
Tutaonana.
Tutabonga. Shukran sana. Yes.
Next time sana.
Msalimie Jesse.
Shukran. Acha nisalimie Jesse. Alafu tuone venye mambo itakavyo.
Na waambie familia yako, wacha niite familia wana Eastern. Nimeshukuru na naendelea kushukuru. Tena waendelee kuniombea.
Takuita kwa studio shukuru watu.
Asante. Tutaonana sama.
By the time tunaona. Tunaona James eh?
Yeah.
Okay.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.